Peleke watenda kazi, peleke watenda kazi shambani mwake.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya kila siku. Leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019, Alhamisi, katika juma la 24 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku hii ya leo ni mwaliko wa upendo wa kuomba msamaha kwa Mungu ili tuweze kukombolewa. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kuipenda, kuifuata sakramenti ya kitubio kwa ajili ya toba na msamaha, ili kurudisha mahusiano mazuri baina yetu, mahusiano mazuri baina yetu na Mungu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 aya ya 36 hadi aya ya 50. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye malihamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, kaanza kumdondoshea machozi na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale malihamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni kwa namna gani ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, hali huyu amenidondoshea machozi yake kwa miguu yangu, amenibusu. Lakini huyu tangu nilipoingia katika nyumba hii amenibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marihamu. Kwa ajili ya hayo ninakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
Lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba tunaalikwa kwa upendo kuijongea sakramenti ya kitubio kwa ajili ya kupata msamaha utakaotufanya tuweze kukombolewa. Watu huitikia kwa njia tofauti mambo ambayo Yesu anasema na kuyatenda kulingana na hali ya mioyo yao. Hilo linajionyesha wazi kwenye familia fulani huko Galilaya, ambako mtu mmoja aitwaye Simoni Mfarisayo anamkaribisha Yesu chakulani, labda ili amuone kwa ukaribu mtu anayefanya maajabu mengi. Hata hivyo, Yesu hakaribishwi kwa uchangamfu kama ilivyokuwa desturi yao. Kwenye barabara za vumbi huko Palestina, miguu iliyovaa viatu vya wazi hupata joto na vumbi. Hivyo kuna desturi ya ukarimu wa kuosha miguu ya mgeni kwa maji ya baridi, lakini Yesu hatendewi hayo. Desturi nyingine ni kumimina mafuta kwenye nywele za mgeni ili kuonesha fadhili na ukarimu. Hili pia Yesu hatendewi. Basi Yesu akishaketi chakulani, ghafla anaingia mwanamke asiyealikwa na asiyetajwa jina lake, zaidi sana ya kujulikana kuwa mdhambi wa mji. Inajulikana kuwa wanadamu wote si wakamilifu na hutenda dhambi, lakini inaonekana mwanamke huyu anaishi maisha yaliyopotoka, labda ni kahaba. Bila kuongea kitu, anaanza kulia, analoanisha miguu ya Yesu kwa machozi, anaifuta kwa nywele zake, anaibusu na kuipaka malihamu, yaani mafuta. Wachambuzi wa maandiko matakatifu wanahitaja sehemu hii ya kupakwa mafuta kama maandalizi ya kifo na ufufuko wa Kristo, na wanayahusianisha maandiko haya katika injili nyingine, mfano katika Injili ya Mathayo sura 26 aya ya 12, Yesu anasema, kwa kunimwagia malihamu umeniweka tayari kwa maziko yangu. Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 8, Yesu pia anasema, ametangulia kuupaka mwili wangu malihamu kwa ajili ya maziko. Katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 7, Yesu anasema pia, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Hivyo mwanamke anafanya kitendo hiki kwake kama desturi. Kumbe kina maana kubwa ya upendo, ukarimu na yenye kuomba msamaha kwa Yesu. Katika hali ya kibinadamu, Simoni anatazama huku akiwa amechukizwa na jambo hilo na anajisemea, laiti kama mtu huyu angelikuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu kuwa ni nani. Katika sehemu hii tunagundua ukamilifu wa unabii uliotangazwa na Simoni juu ya mtoto Yesu, kwamba kwa sababu yake mawazo ya mioyo ya wengi yatafunuliwa. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 35. Na hivyo Yesu anatumia nafasi hii kumfundisha Simoni somo la msamaha na toba ya kweli, yaani kujuta kwa kumaanisha juu ya ukweli kwamba ulichofanya ni kibaya kimaadili, bila kujali kwamba ni lazima au si lazima pate matokeo yasiyo mazuri. Hivyo Yesu anamwambia Simoni juu ya mwanamke yule, ingawa dhambi zako ni nyingi, amesamehewa kwa sababu amependa sana, lakini anayesamehewa kidogo hupenda kidogo. Ndugu zangu katika Kristo, tukijitathmini mioyoni mwetu tunagundua kuwa tuna deni kubwa kwa Mungu anayetupenda sana. Yesu hakubaliani na maisha yaliyopotoka, badala yake anaonyesha huruma kwa kuwaelewa watu wanaofanya dhambi nyingi na nzito, na wanaoonesha kwamba wanasikitika, wanajutia na wanatamani kumgeukia yeye ili waweze kupata kitulizo.
Kwa kulizingatia hilo, mwanamke huyu anapata kitulizo kikubwa pale Yesu anaposema, umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuokoa, enenda kwa amani. Injili ya Luka sura ya 7 aya 48 hadi ya 50. Swali la kujiuliza wapendwa, ni mara ngapi imani yangu imeniokoa? Je, imani yangu hunipelekea au hunipeleka kwenye sakramenti ya kitubio kila ninapoanguka dhambini? Wapendwa taifa la Mungu, tukitambua kuwa kusamehe ni asili ya Mungu na kukosea ni asili yetu sisi wanadamu, basi niwaalike daima tupende kuikimbilia sakramenti ya kitubio ili tuweze kujipatanisha na Mungu, ili tuweze kujipatanisha na kanisa, ili tuweze kujipatanisha na watu wote. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejikabidhi kwa Yesu, yeye mwenyewe aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Michael Bahati Tanaki wa Jimbo Katoliki Geita, mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Ntungamo, Bukoba.